Fitness.
Mimi namshukuru Mungu nimejiandaa vizuri mpaka sasa hivi, sina injury yoyote wala sina tatizo lolote. Nashukuru Mungu nimepata kibali kutoka kazini kwangu na niko tayari kufight kwenye hii fight kesho. Mimi si nakataa hiyo kusema tuko adimu, tuko wengi sana. Sema hawajaamua bado kutoka magetoni. Ila kwa sababu nimekuja naendeleza wimbi langu la kuhamasisha ma heavyweight waweze kujitokeza kwa wingi, tupigane tujue nini nani nani, wasitoke magetoni. Mimi na ushauri wangu tu. Hizi ngumi za sasa kidogo zimekuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma kwa uchumi ni mdogo sana. Lakini kwa sasa hivi mabondia pesa ipo. Mapromota mimi nahisi kwamba wajitokeze tu kwa wingi na washauri wajitokeze kwa wingi waweze kufanya vijana wapate ajira kupitia mchezo wa ngumi. Ila kiukweli kabla ngumi za zamani na sasa hivi kuna tofauti wake, ni kwamba za zamani zilikuwa pesa hakuna, sasa hivi pesa ni nyingi sana kwenye boxing. Kwa hiyo vijana wakiwekeza kwenye boxing wanatoboa kimaisha. Mimi nashukuru Mungu kwa maandalizi yangu naona kabisa kwamba ushindi upo. Kwa hiyo niwatoe hofu makamanda wote, niwatoe hofu wakazi wa Mbagala, niwatoe hofu wakazi wa Kimara, niwatoe hofu wakazi wa Tanga huko ninakotoka kijijini kwa Lukonge huko, kwamba kijana wao nipo na perform vizuri na kesho ninawaletea ushindi. Nilishatoa tamko kwa vyombo vya habari vingi vingi tu kwamba ma heavyweight wapo, ila tu uwezi kufuatwa nyumbani. Kwa hiyo ma heavyweight watakuwa wajitokeze. Yaani sio mpaka promoter akufuata nyumbani kwamba tunataka kama kuna sasa hivi nimetokana fight Darlive. Wajitokeze watu wengine tuweze kufanya. Mimi nafanya mwendelezo wa kucheza na maheavy kwa sababu ya kuhamasisha boxing kwa ma heavyweight. Kwa hiyo ma heavyweight wasilale kwamba promoter atakufuata nyumbani, promoter akufuate nyumbani. Wewe jitokeze, taka mechi, usiogope mtu kupigana naye. Ndio kama hivi amejitokea huyu William Chedi, nitacheza naye, mwingine na mwingine wajitokeze tucheze ili tuweze kuhamasisha heavyweight ipate kupata majina. Hakuna mwanamichezo yote ambaye atadumu kwenye mchezo wowote ule bila kuweka nidhamu. Mimi nasisitiza sana nidhamu iwe kipaumbele kwa kila mchezaji yoyote yule, sio bondia tu. Kwa hiyo nawashauri mabondia tu kwamba wahifadhi nidhamu, waweke nidhamu mbele kuliko maslahi. Alafu wafanye mazoezi. Hakuna ngumi utakaozifanya bila mazoezi. Mazoezi mbele au mengine yanafuata. Hela itapatikana tu. Yaani najaribu kuwaambia kwamba mambo mtakayoyafanya mimi ni ambayo nilishayafanya miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo kiu yangu mimi ya kutokucheza mechi kwa muda mrefu ndio hii inakuja kuonyesha Darlive kwa wakazi wa Mbagala, na washauri tu mapromota kwamba heavyweight nipo. Kwa hiyo wanitafutie mabondia tuweze kupigana, maisha yaendelee. Lakini kwa ushindi ambao nitauonyesha kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utawapa hamasa kwa mapromota na maboxer wengine wa hivi waweze kupata kujitokeza.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.